Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba upo salama. Mwana Kenyan Media, sogea karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kujiri. Tuvuke moja kwa moja ambako upande wa Nyanza kuna CS wake Rais William Samoei Ruto ambaye ameweza kuonyeshwa kivumbi upande wa Nyanza, ngome yake Raila Odinga. CS huyu alikuwa anataka kuosha jina la Raila Odinga upande wa Nyanza, kisha aweze kubandika jina lake Bwana William Samoei Ruto ambaye tunajua kwamba aliweza kupora ushindi wake Mheshimiwa Raila Odinga na kisha akaweza kujibandikizia kwamba yeye ndiyo rais wa taifa la Kenya. Huyu CS alikuwa ameelekea upande wa Thanksgiving moja upande wa Nyanza, kipindi ambapo alianza kuwaudhi wananchi upande wa Nyanza. Hilo ndilo nataka ni kufahamishe kwa undani. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Tafadhali chukua sekunde yako moja kama wewe ni mgeni hapa, tunakukaribisha kwanza. Cha pili ni kile ambacho nakuomba uweze kuchukua sekunde yako moja mbili, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kipindi ambapo unatusemeza. Tafadhali ni ombi langu kwamba utaweza kutujuza eneo ambalo ulipo. Karibu tuweze kusonga mbele, tujue ni nani huyu ambaye ameweza kuonyeshwa kivumbi katika ngome ya Raila Amolo Odinga, ambaye hakuna siku ambaye ameweza kutangaza kwamba ameweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa. Sikiliza, Nyanza will back Ruto's 2027 re-election bid. Owalo. Kuna huyu CS wa ICT masuala na teknolojia Bwana Eliud Owalo. By the way, he is among those people who are being given money by William Samoei Ruto ili kuweza kujaribu kufuta jina la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoka upande wa Nyanza. Bwana Eliud Owalo aliweza kupigiwa kelele upande wa, alikuwa Rarieda as I think, alikuwa ameelekea Thanksgiving, mahala ambapo alianza kuambia kwamba oh, William Samoei Ruto ameweza kufanya miradi fulani upande wa Nyanza, William Samoei Ruto ameweza kuwateua watu fulani kwa Nyanza. Nani ameteua kwa serikali isipokuwa tu Raymond Omolo pamoja na huyu CS huyu ambaye anatupigia kelele hapa hivi Raymond ama yani Eliud Owalo, si ni watu wawili peke yake kwa serikali, huku shares, kabila zingine zikipata shares kubwa kubwa. Ni akina nani ambao wameweza kuteuliwa isipokuwa hao? Sasa kipindi hicho ambapo alikuwa anasema kwamba William Samoei Ruto ameweza kutekeleza miradi fulani upande wa Nyanza, na hivyo basi watu wa Nyanza wanapaswa kumwasi Raila Odinga na kisha waweze kuingia nyuma ya William Samoei Ruto. Bwana Owalo aliweza kukiona cha mtemakuni, jinsi ambavyo nimekueleza kwamba Owalo ni miongoni mwa wale ambao waliweza kuhongwa. By the way, nasema kwamba wanazidi kuhongwa na William Samoei Ruto kwamba waeneze injili ya chama cha Yuda upande wa Homa Bay pamoja na Kisumu, yani in general Nyanza nzima, lakini chama cha ODM kimekataa kabisa kufutika rangi yake ya orange. Tunaelewa akina Jalango, Elisha Odhiambo, akina Carol Omondi, Tom Ojienda wote wanazidi kutumika, ambapo Eliud Owalo ni mmoja wao. Sikiliza. Information Communication and Digital Economy Cabinet Secretary Eliud Owalo has said opposition leader Raila Odinga is Nyanza heartland will back President William Samoei Ruto in 2027. The CS said on Sunday that the region will stand with William Samoei Ruto because he has proved that he cares for the region despite voters in Nyanza overwhelmingly voting for Raila Odinga 2022. This time round, we shall not abandon William Samoei Ruto. When he goes up, we go up with him, and when he negotiates a corner, we negotiate with him, Owalo said. Unasikia Owalo anasema kwamba eneo la Nyanza sijui ni nyumba yake pamoja na majirani zake ambao ameweza kuwa confuse kidogo hivyo, anasema kwamba eneo la Nyanza ifikapo mwaka 2027 wataacha kumsikiliza Raila Odinga kile ambacho atakuwa anawaambia, kwa sababu Odinga ndiye pekee ataweza kuliokoa ile taifa, kitu ambacho hujui.
Odinga pekee ndiye ataweza kuokoa taifa hili la Kenya kutoka kwa lindi la umaskini, kutoka kwa taxes ambazo Wakenya wanaongezewa, kutoka kwa cost of living pamoja na masuala mengine, ili tusije tukanyanyaswa. Let me tell you, Maina, the day Raila Odinga will now decide that he has left the politics, ndio utajua kwamba hapa nchini Kenya tutaangamizwa. Let me tell you, Maina, if Raila Odinga decides today kwamba sasa ameweza kujiondoa kutoka kwa ulingo wa siasa, tutakuwa tutanyanyaswa na kuambia, tutanyanyaswa. Na ndio maana nakwambia watu wa Nyanza hawawezi wakaacha kumsikiliza Raila Odinga alafu wasikilize Eliud Owalo. Sasa yeye ndiye anajua kuambia kwamba tuende upande huu. Na nielewa haya maendeleo ambayo ama huku kujali ambako Bwana Eliud Owalo anasema eti kwamba William Samoei Ruto ameweza kujali watu wa Nyanza. Mbona basi kipindi cha maandamano, kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa amesema kwamba watu waandamane kutokana na gharama ya maisha, taxes ambazo ziko juu, servers ziweze kufunguliwa. Kama Ruto anawajali watu wa Nyanza, mbona alikuwa naua watu upande wa Kisumu, Kondele, upande wa Siaya, Homa Bay pamoja na Kisii? Watu walikuwa wanatolewa kwa nyumba wanauawa. Watu walikuwa wanapigwa risasi kipindi cha maandamano. Kama Ruto anawajali jinsi ambavyo huyu Eliud Owalo amesema, mbona basi walikuwa wanatumia mtutu wa bunduki pamoja na kuweza kuwatumia maafisa wa polisi kuwaua wananchi ambao hawakukuwa na hatia? The CS said the region has now embraced Ruto because of what he termed as the president's big heart to accommodate and develop Nyanza irrespective of how it voted in the last polls. As a region, we will support the Kenya Kwanza administration now and even in future because Dr. Ruto has proved to us that he is focused on developing the region, said the cabinet secretary Bwana Eliud Owalo. Owalo spoke at Phillips Rakombe Church of the Savior in Rarieda sub-county, where he was joined by Uasin Gishu Governor Jonathan Chelili Mbii in a Thanksgiving ceremony. Unajua, Eliud Owalo anasema kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kuchukua maendeleo upande wa Nyanza. Unaweza ukaniambia kwamba ni maendeleo gani ambayo William Samoei Ruto tangia alipoweza kuingia mamlakani ameweza kuchukua upande wa Nyanza? Tusemezane tu kweli. Tusemezane tu kweli. Maendeleo gani ambayo ameweza kuchukua pale? Kama ni huu mradi wa meli ambayo iliweza kuanzishwa juzi tarehe 7 Oktoba, ile meli iliweza kuanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sasa kazi yake alienda ku commission. Kama ni miradi ya barabara, ile miradi iliweza kuanzishwa na Uhuru Kenyatta kipindi kile ambapo waliweza kushirikiana na Raila Odinga. Kazi yake ilikuwa ni commission. Kama ni hii mambo ya fishery, something like a fishery, aliweza kufungua upande wa Kisumu na Homa Bay na Siaya, ile mambo iliweza kudhaminiwa na miradi ama ile miradi iliweza kudhaminiwa na wawekezaji kutoka rubaa za kimataifa. Ni kitu gani ambacho William Samoei Ruto ameweza kufanya? Tusemezane tu kweli. Tusemezane tu kweli. Isipokuwa tu hii housing project ambazo ni nyumba za bei nafuu anazidi kuwadanganya watu wa Nyanza. And by the way, do you know that Raila Odinga aliweza kusema kwamba iwapo hataweza kusimama kiti cha urais mwaka 2027, yeye atawaelekeza watu wa eneo la Nyanza kusimama mbele ama nyuma ya Kalonzo Musyoka, kwa sababu Kalonzo Musyoka ameweza kuonyesha ukakamavu. Kalonzo Musyoka amekuwa ni mtu ambaye yuko na moyo, licha kwamba wakati mwingine hachaguliwi kama mgombea mwenza wa Raila Odinga. Kalonzo Musyoka hajaweza kumsaliti Raila Amolo Odinga. Unanielewa mtazamaji wangu? Kalonzo Musyoka hajawahi mtusi Raila Odinga, na ndio maana Raila Odinga akaweza kusema kwamba Kalonzo Musyoka is much better than William Samoei Ruto, because William Samoei Ruto ni mkora. Nitatekeleza hili, nitapanga hili, nitawapangia kazi, kitu ambacho hakijawahi fanyika. Unajua kuna wale ambao wataweza kusema kwamba baba aliweza kusema kwamba iwapo hataweza kusimama atasimama, atawaelekeza watu waweze kusimama nyuma ya Kalonzo. Ndio hii sauti yake hapa hivyo, sikiliza baba akizungumza hayo akisema kwamba Kalonzo is much better than William Samoei Ruto.
Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Jamaa ana moyo, jamaa ana ukakamavu, jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu, yeye tena ni mtu Mkristo, yeye ni mtu ana tabia ya ukingwana.
Ana upendo, ana upendo kabisa. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii anasema tu, mimi najua baba hatasimama, sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu. Sawa sawa. Yeye anafikiri yeye ni mwerevu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye hajui.
Umeweza kusikia? Alafu sasa uweze kuniambia kwamba wafuasi wale ambao watu wako na moyo na uaminifu kwa baba, kwamba baba ndiye ataweza kuleta ukombozi kwa ile taifa, eti sasa wataacha Mheshimiwa Raila Odinga waende kusikiliza mambo ya hadithi za uongo ambazo William Samoei Ruto anatoa. Owalo said the region has benefited from many development projects and appointment in the state agencies that he said that are part of the positive impact on the locals. Watu gani ambao William Samoei Ruto ambao wameweza kuteua katika serikali yake ambao tunaweza kusema kwamba wataweza kusababisha wafuasi wa Raila Odinga waache kusikiliza Raila alafu waende kusikiliza William Samoei Ruto? Watu wa gani? Mawaziri wangapi ambao ameweza kuteua kutoka Luo Nyanza? Mawaziri wangapi ambao ameweza kuteua kutoka South Nyanza? Upande wa Kisii wangapi? Mawaziri wangapi? Si Kisii kamoja. Upande wa Luo Nyanza si ni waziri ni mmoja. Alafu sasa ni kitu gani hichi ambacho kitaweza kusababisha watu wasimtii Raila Odinga alafu waelekee upande mwingine? For now, we shall not do any politics. In fact, the only politics we shall engage is that of development, said Owalo. He said that the Kenya Kwanza government was committed to develop the country without discrimination, adding that the time for politics was over. Let me ask Maina, katika parastatals hapa nchini ni akina nani ambao waliweza kuteuliwa? Uliweza kusikia jina Osiemo? Ulisikia jina Omondi? Ulisikia jina Mwanaisha? Ulikuwa unasikia jina Kip? Kama sio Kip ni yule mwingine. Katika parastatals hapa nchini, katika directors, katika kuwa madirector hapa nchini, uliweza kusikia ni akina nani ambao waliweza kuteuliwa? Kwa hivyo haya mambo ambayo Eliud Owalo anataka kupaka jina la Raila Odinga tope upande wa Nyanza, alafu aweze kuundia jina la William Samoei Ruto eti kwa sababu aliweza kumpea kazi, hiyo haitaweza kufaulu. Amepigiwa kelele online vipi? Watu wamemsomea online vipi? Wamemwambia bwana, kama uliweza kuhongwa, hongwa wewe peke yako, si eti kwamba unahongwa alafu unakuja kuzungumza kwa niaba yasi. Je, nikuulize hivi, wewe utaweza kumsaliti Raila Odinga mwaka 2027 alafu uweze kusikiliza ngojera za uongo za William Samoei Ruto ambaye leo anasema kwamba Saudi Arabia imeweza kumpea 500 job opportunities za digital. Kesho unasikia anasema kwamba tumeweza kupewa job opportunities ambazo ni 350 kutoka Saudi Arabia. Yaani matamshi ya jana na ya leo yanatofautiana. Utaweza kumwabandon Raila Odinga alafu uweze kusikiliza William Samoei Ruto na ukora zake? Ingekuwa ni vizuri mtazamaji wangu uweze kunipea your genuine comment ili niweze kusikiliza jinsi ambavyo wewe unasema. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho ni kituo ambacho ni legit cha kuweza kukusogezea matukio ambayo yameweza kutokea hapa nchini. Tafadhali piga subscription, tunasema kwamba ni road to 50,000 subscribers. Bye bye, tuweze kupatana kwa video ijayo.